UMG Digital tunaendelea kufanya mahojiano na baadhi ya watu ama niseme tu vijana ambao wameweza kushiriki kwa siku ya leo katika tukio hili adhimu la kumpokea mwenyekiti wa itikadi na uenezi Paul Makonda kwa siku ya leo. Na hapa tuko na Edna Lameck ambaye ni yuko katika umoja wa vijana CCM kama mhamasishaji. Na hapa tukio hili umelipokeaje?
Asante. Asante sana. Mimi kama vijana wengine nimelipokea kwa furaha. Sisi Umoja wa Vijana, kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, Comrade Kawaida, jambo hili tumelipokea kwa furaha kubwa, kwa sababu kijana mwenzetu ambaye amewahi kuhudumu kwenye taasisi yetu ya Umoja wa Vijana kama katibu wa uhamasishaji na chipkizi amepata dhamana ya kuaminiwa katika nafasi ya juu kabisa ya kuwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi na katibu wa NEC Itikadi na Uenezi. Ni furaha kubwa kwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu wengi nawaambia kwamba, na nyinyi nitawaambia vile vile kwamba Chama cha Mapinduzi huwa hakifanyi makosa kwenye nafasi zake zote za uteuzi ama za nafasi za uongozi wa kuchaguliwa kwenye watu wake ambao kinawaamini, Makonda akiwa ni mmoja wao. Ndio maana unaona jambo hili lenye bashasha leo hapa Dar es Salaam, mitaa hii ya Lumumba, Kariakoo imefunga kweli kweli. Umati unasubiri kwa hamu kumpokea mwenezi wa taifa, mwenezi wa nchi tunamuita mwenyewe. Lakini ameambatana na katibu wetu wa Suki, dada yetu Rabia Abdalla. Hawa ni watu makini sana. Nataka niwaambie ni watu makini sana na wanakwenda kuifanya kazi hii kwa uadilifu mkubwa. Na tunapoisema Suki, maanake tunamaanisha idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa. Kwa hiyo ndugu Rabia Abdalla ni mtu makini, ni mtu sahihi kwenye nafasi ile. Kijana mwenzetu na ameaminiwa kwenye position ya juu kabisa ya kuorganize siasa za Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya taifa. Lakini muongelee pia Comrade Paul Christian Makonda ambaye kama kijana aliyepikwa kwenye Umoja wa Vijana, aliyepikwa kwenye chama hiki, kulelewa tangu kijana na ameingia serikalini, amehudumu kama kamisa wa wilaya, akahudumu kama kamisa wa mkoa, tena wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Paul Makonda pia amekuwa mbunge wa Bunge la Katiba ambaye alifanya vizuri sana, na Paul anafahamika, anasifika kwa misimamo yake na itikadi zake. Paul ni mtu makini kwenye kulisimamia jambo analoliamini. Vivyo hivyo falsafa hiyo ataiendeleza kwenye Chama cha Mapinduzi kuhakikisha anakisimamia chama. Na shabaha ya Chama cha Mapinduzi siku zote, shabaha namba moja ni kushinda uchaguzi wowote, hata ungekuwa wakata wowote. Kwa hiyo yeye kama mtu ambaye anakwenda kusimamia itikadi za chama hiki anakwenda kulitimiza hilo kwa ufasaha mkubwa sana.
Pengine kama mwenyekiti ama katibu mwenezi wa kuhamasisha vijana, wewe unaizungumziaje tukio hili baada ya hapa sasa kufuatia uongozi wake ameshapata hii nafasi na tutegemee nini?
Sahihi. Kama ambavyo mapokeo haya ni makubwa ya watu leo wa Dar es Salaam na nchi nzima ikiwa inafuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo Uhuru Digital, ndivyo ambavyo hali hii itakuwa kwenye utendaji wa Makonda. Mkumbuke tu katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Chongolo, wakati ametweet kumpongeza alisema kwamba kazi imempata mwenyewe, na mwenyewe ndio Paul Christian Makonda ambaye ataingia ofisini kwa mara ya kwanza. Watu watarajie makubwa, watarajie kuiona CCM inaendelea kushika hatamu, CCM imara kwenye kujibu hoja, CCM imara kwenye kujenga hoja, lakini CCM imara zaidi kwenye kushinda chaguzi zake na kuendelea kuiongoza dola ya Tanzania. Tuna uchaguzi 2024 wa serikali za mitaa, uchaguzi ambao ni muhimu sana kwenye Chama cha Mapinduzi kwa sababu tunakwenda kuchagua viongozi wa serikali za mtaa ambao hawa ndio wanakwenda kutusaidia kuishika dola 2020. Kwa hiyo watu watarajie makubwa kwa falsafa za Chama cha Mapinduzi ambazo zitasimamiwa zaidi na katibu wa itikadi na uenezi Paul Christian Makonda. Asante sana na Uhuru Digital niwapongeze kwa kazi kubwa mnayofanya, niwatakie kila laheri. Hakika mnafanya kazi nzuri kwenye kuhabarisha umma, lakini kwenye kufuatilia matukio mbalimbali ya kitaifa kama hili la leo muhimu kabisa ambalo umma unashuhudia mapokezi haya makubwa ya makatibu wetu wa idara za Chama cha Mapinduzi, katibu wa itikadi na uenezi Paul Makonda, lakini na katibu wa idara ya uhusiano wa kimataifa na siasa wa Chama cha Mapinduzi ndugu Rabia Abdalla. Asante sana na kila laheri.